Kwa sababu ikaonekana wadau ni wengi, mmejitokeza wadau 9. Nani sasa atafaa kwa ajili ya kumchukua huyu mtoto? Tukawasiliana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI ambao ndio wasimamizi wetu wa kazi. Wakatuelekeza kwanza ni lazima atakayemchukua mtoto iwe taasisi, isiwe mtu binafsi. Kwa hiyo tukaweka vigezo ambavyo katibu tawala alishavisema, alishavitangaza hata kwenye vyombo vya habari. Tuliweka vigezo 11 kwamba atakaye miti hivyo vigezo ndiye atakayepewa huyu mtoto. Na ndiye lengo hasa siku ile katibu tawala alikupigia simu kama unakumbuka, ehe. Na tukasema kwamba tukaweka vigezo 11 kwamba kigezo cha kwanza iwe ni shule inamilikiwa na taasisi na isiwe mtu binafsi. Hicho ndio kigezo cha kwanza tulichoweka. Alafu cha pili ni uendelevu wa mtoto katika elimu, yaani kumsomesha kuanzia awali mpaka elimu ya juu. Kwa sababu wengine walikuwa wanajitokeza wamsomeshe mtoto mpaka darasa la 7 tu, tukaona hapana. Atakayejitokeza kumsomesha mpaka juu, viwango vya juu, ndio tutampa upendeleo. Alafu namba 3, je, huyo mtu atatoa mahitaji binafsi ya mtoto kama vile sare za shule, madaftari, kalamu, nauli, vitabu, sabuni na kadhalika. Kuna wengine walikuwa wanajitokeza wanasema tutamsaidia tu ada peke yake. Lakini sisi tukaweka kigezo hiki pia. Kigezo kingine ambacho tuliweka, atatoa mahitaji ya ada na huduma za afya huyo mtu. Kigezo cha kingine tulichoweka ni uibuaji wa vipaji. Je, hiyo shule atakayoenda ambayo ni ya taasisi inaibua vipaji vya huyu mtoto kama vile kujua kompyuta, kupiga kinanda, michezo mbalimbali, ili mtoto anapotoka pale awe na skill fulani. Halafu nyingine ambayo tuliweka ya 6 ni uwepo wa mazingira salama na rafiki kwa mtoto. Je, mtoto anaweza akatunzwa vizuri mazingira hayo ambayo anaenda mtoto? Kigezo kingine tulichoweka cha 7, mahali panapofikika kwa urahisi kwa wazazi, hata viongozi wa mkoa huu, kwa sababu sisi ni kama serikali, tunasema kama serikali, ili tuweze kumfuatilia mtoto maendeleo yake, panafikika. Halafu jingine tulilo liweka ni atatoa huduma kwa wazazi. Tukawa tunaangalia asiishie mtoto peke yake. Je, na yule mzazi atapata huduma yoyote? Kwa sababu hali kule ilivyo mmeona nyewe wenyewe. Je, atapata huduma yoyote? Kigezo kingine cha 9, atatoa huduma kwa shule anayotoka mtoto. Je, hata walimu watapata labda mafunzo fulani, msaada fulani, ile shule itapata huduma fulani kwa huyu mfadhili anayejitokeza. Jambo la 10 tuliloliweka ni kwamba huyu mtoto Charles Mathias mtaweza kuhakikisha, yani nyinyi ni kuhakikisha tu anafunguliwa akaunti, kwa sababu ameshakuwa kama nembo ya mkoa na nchi kwa ujumla. Inawezekana kukawa na yeye akapata kama vile Charles Mathias Mbenda Foundation. Kitu kama hicho. Tunatamani yeye awe kama nembo ya kuibua vipaji vingine katika mkoa wetu. Kwa hiyo tutatamani taasisi iweze kuhakikisha mtoto anafunguliwa akaunti na iweze kumsaidia kwa vitu vidogo vidogo na iwe endelevu. Lakini namba 11 tukasema kwamba taasisi iweze kuwasilisha taarifa ikiwezekana kila mwezi, kila robo na kadri tunavyoiomba, na tuweze kufanya ushirikiano wa pamoja katika taasisi hiyo ili mtoto aweze kuendelea vizuri. Na siishie hivyo, tuwe na collaboration. Kwa sababu nyewe mnakuwa chini ya halmashauri fulani, mko chini ya mkurugenzi fulani, labda DO fulani, yani afisa elimu wa halmashauri fulani, afisa elimu wa mkoa, rasi fulani, kwa mfano Dodoma pale mkoa, mkuu wa mkoa fulani. Kwa hiyo tuweke kama collaboration sasa, ili kwa sababu sisi tuna mtoto wetu ambaye ni nembo yetu ya Morogoro, tushirikiane na tuwe wamoja katika elimu, ili kwamba na kutokana na mtoto huyu tuzidi kuibua vipaji vingine. Sasa si mbaya nikatoa jinsi alama tulivyozitoa. Mwingine aliyejitokeza ni Kelly's. Hawa nao ni shule ya Kelly's, walijitokeza nao wamepata maksi 6. Na wengine ndio nyie Fountain Gate Academy mlipata maksi 9. Halafu wengine waliojitokeza ni hili wanajiita CSSC. Hawa ni tume ambayo iko kwenye shirika la Roman Catholic. Wao walipata maksi 6. Kwa hiyo hawa ni
Sisi ni Roman au ni makanisa ya Protestants?
Makanisa ni Protestants.
Yeah, CCC.
Yeah.
Yeah, CSS.
Social Service.
Mchanganyiko, kuna Catholic, kwa ni Christian Social Services
Ni Social Services.
Pamoja na Yeah, naona kabisa
Commission.
Okay, sawa sawa sawa. Ehe. Nao walipata maksi 6. Kwa hiyo mpaka siku ile katibu tawala anakupigia simu, tulikuwa tumeshapeleka hivi vigezo na kuona kwamba aliyepata vigezo vingi ndio nyie ambao ni Fountain Gate Academy kutoka Dodoma.
Nitaka kupitia kwenye baadhi ya vitu, lakini niseme tu kwamba sisi tunashukuru kwa sababu katika wote ambao wameomba kumsomesha mtoto, mmeona sisi tunastahili na tunaweza kumsaidia. Na nilikuwa najaribu kusoma vile, sababu this is MOU, ni makubaliano, vitu ambavyo mnafikiria tunapaswa kutekeleza. Nikaona kwanza sio vitu vigeni, kwa sababu sisi sio tunaanza na mtoto huyu.
Sawa.
Na tumekuwa tukifanya kwa sababu imekuwa dream yetu muda wote na tumekuwa tukitekeleza, na ndio maana mnaona tuna foundation. Na huyu nilikuwa nachanganya kulitaja jina lake kwa sababu tumezoea kumuita Mama Charity. She is taking care of the watoto wenye mahitaji maalum. Yeye ndo anahakikisha kwamba mahitaji yao yote wanapata. Yeye anahakikisha kwamba anafanya follow up academically, wanaendeleaje. Kwa hiyo ni mama yao, ni mlezi wao wa hao watoto. Kwa hiyo mengi ya yale ambayo mmezungumza nadhani yako sawa. Utoaji wa ripoti nafikiri chini ya mkuu wa shule sidhani kama ni tatizo. Lakini nimezungumza kuhusu kuendeleza talents. Sisi shule yetu, moja ya kitu kikubwa ambacho tunakisema ni talents development. Ndio maana tunajiita we want to be the fountain of knowledge, wisdom and talents. Kwa hiyo tunasisitiza sana katika kuendeleza vipaji vya watoto. Na vipaji viko vingi, michezo, tuna atakwambia ana binti, ana kijana ambaye anachora vizuri katika hawa ambao wanawasaidia, is very good kwenye drawings, na talent kama hizo za akili ni talent vile vile. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumekuwa tukipromote kwa muda mrefu. Lakini vile vile nadhani mnatamani mtoto asome kwenye shule ambayo inafanya vizuri. Shule yetu inafanya vizuri. Of course kwa tumekuwa kwenye academic industry for 13 years now. Our main branch iko Dar es Salaam pale na imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka mingi, imekuwa kwenye top 5 ya mkoa wa Dar es Salaam ni matokeo ya darasa la 7. Na Tabata, tuko Tabata.
Dar es Salaam kwa maeneo gani?
Na tulipoenda Dodoma, it's like a new school in Dodoma, lakini tumeanza kufanya vizuri sana. Mwaka huu au mwaka uliopita ndio tume sit kwa mara ya kwanza kwa mtihani wa darasa la 7, lakini tumekuwa nafasi
Ya tatu kiwilaya na ya nne kimkoa.
ya 4 mkoa wa Dodoma. So it's a well performing school. Na in terms of security nafikiri environment yetu iko vizuri, iko secure vizuri. Na labda nirudi tena kuzungumza kuhusu charity. Tumewahi vile vile kupokea watoto kutoka kwenye kwa mfano tuna kijana mmoja ambaye Mheshimiwa Mavunde alimchukua wapi kule Bahi, alikatwa miguu yote miwili mtoto yule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mavunde akamnunulia miguu, akaahidi kwamba atamsomesha. Kwa hiyo akaja akatuomba sisi tumchukue. So we are taking care ile mtoto, tumempokea mtoto anatoka kijijini kabisa, lakini leo ukitaka kumzungumzisha Kiswahili hataki, anataka kuongea Kiingereza. He's very good na anachanganya. Wakati mwingine huwa anashtuka, anakimbia kabisa. Huyu vipi sasa? Anajichanganya na wenzie, yuko vizuri, he's very happy. Unamuona kabisa anafurahi na anafanya vizuri darasani. Yeah, kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Tunaamini kwamba tunaweza tukamtunza mtoto vizuri. Na Mama Charity ameshajiandaa baada ya kuwa amemwambia kwamba basi mtoto wako mwingine anaongezeka, tayari ameanza kumletea vifaa vyake.
Anaongezeka
Hebu una vifaa gani ambavyo umeshamletea?
Printed kwa ajili ya dokumenti za mwanafunzi.
Hii faili kwa ajili ya taarifa zake. Hii ni sare yetu ya Jumatano. Anavaa kaptura hii, t-shirt yetu hii kwa kumwangalia kwenye t-shirt yetu hii.
Tumemkisia tukadhani kwamba inamtosha.
Hizi anavaa Jumatano pamoja na raba nyeupe. Lakini tuna sare yetu ya Jumatatu ambaye kaptura yake ni hii, tunaamini itamtosha. Shati lake la shule ni hili ambalo zote zimeprintiwa. Sweta lake la shule, sweta lake litakuwa hili, tai yake ambayo atakuwa anavaa kwenye shati pamoja na soksi ambazo zimeprintiwa. Hili ni begi lake la shule. Madaftari na huduma zingine zote anazipata shuleni. Ndio. Tumeshindwa kununua viatu kwa sababu bado hatujaweza kujua size, lakini soon baada ya kumchukua kila kitu chake kitakuwa sawa.
Sisi tunaamini kwamba tunafanya kazi ambayo ni ya kihuduma. We provide the service. Na hiyo service tunayoitoa tunajaribu kuangalia huu mti ambao unakuwa. Na lengo la taasisi yetu Fountain Gate Academy ni kuhakikisha tunatengeneza jamii ya watu waliostaarabika. Naishukuru sana ofisi yako. Mmekuwa na mchango mkubwa, lakini pia mmeweza kuliona hili tunda ambalo linatengeneza mti mkubwa ambao kwa Tanzania hii itaweza kufaidika. Kwetu kama Fountain Gate Academy sio wageni kwenye huduma hii ya malezi, lakini pia sio wageni kwa maana ya kukuza vipaji, sio wageni katika kutoa elimu. Tunajitahidi kuhakikisha miaka inayokuja Tanzania inakuwa ni ya Watanzania waliostaarabika, na Tanzania ya watu waliostaarabika inaanzia kwa kizazi hiki kidogo. Tukikilea vizuri, tukakitetea, tukakifundisha yale maadili ya Kiafrika, maadili ya Kitanzania, ni obvious kauli za viongozi wanaotaka viongozi wenye maadili ni maadili yaliyotengenezwa kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo kwetu sisi mtoto Charles tulivutiwa sana. Tulivutiwa mno na tukawa na vikao vyetu vya ndani, lakini pia nimshukuru mkurugenzi wangu. Akiona jambo na ukamshirikisha anaweza akakimbia kwa spidi ya mwanga. Kwa hiyo namshukuru sana, ameweza kulibeba na mpaka sasa tumekuja kuhakikisha kwamba tunamuona mtoto Charles. Shule yetu kwa kweli, ungekuwa na nafasi ungekuja kutembea pale. Na kadiri muda unavyozidi kwenda tunatamani kuona ni shule ya viwango. Yaani sio Dodoma tu, iwe ni shule ya viwango Tanzania. Lakini tunaanza na mkoa, baadaye tunakuwa ni kanda ya kati, lakini mwisho wa siku Tanzania. Na hatuishi kwa mtoto Charles, tunaendelea kuangalia na wale wengine. Akipatikana kokote tunafuata taratibu za serikali kuhakikisha kwamba tunaweza kuibua hiki ambacho tunakiona. Kwa Dodoma tayari tumeshatengeneza mazingira, madarasa yapo, ofisi ya mwalimu wa taaluma ana taarifa kwamba kuna kijana anakuja. Kuna walimu hatulingani uwezo, lakini kuna walimu ambao wanakwenda kumwattend. Na sisi hili pia tumefurahi kulipata kutoka kwenu kwamba mtoto huyu kwenye KK3, K ya kusoma na K ya kuandika kwake kidogo zinahitaji brush kubwa, lakini kwa maana ya K ya kuhesabu afadhali tumeona. Physically hatujamuona, lakini tunaamini kwa tulichokishuhudia kupitia mitandao ya kijamii, tunamaanisha kwamba K ya kuhesabu tumeweza kugundua kuna jambo. Kwa hiyo sisi tayari tumeshajipanga ni namna gani tutaendeleza kuanzia pale, kuhakikisha hii K ya kuhesabu haishi pale, lakini pia inaendelezwa kwa kasi, lakini na hizi K nyingine ambazo lazima hii support ya kuhesabu kwa maana ya kuandika na kusoma, lazima tuhakikishe kwamba zinaendana na ile ya kuhesabu, kusudi zikiwa tatu, kwa maana ule umahiri walivyoutengeneza, tunahakikisha kwamba mtoto atakuwa katika makuzi ambayo ni sahihi. Hiyo ya kuhesabu tutaiangalia, lakini zaidi kama nilivyosikia vizuri kwenye taarifa yako na vile vigezo ambavyo umeweka, kwa maana ya kuibua vipaji vingine. Hiki labda kimeibuka kimoja, lakini tunaamini kwamba anavyo vingine. Kwa hiyo na sisi tunaenda, kwa sababu pale kuna walimu wa muziki wapo, kuna walimu wa dansi wapo, kuna walimu wa ngoma wapo, wapiga gitaa, wacheza vinanda, mpira wa miguu, wa kuchora wapo. Kwa sasa kazi yao ni kuona katika kompyuta tunatengeneza one of the best computer lab. Hatutaki zile za picha kwamba ni kompyuta tu imebandikwa.
Na ni computer lab lakini ambayo itakuwa installed na e-library. Kwa maana tunataka kuwa na electric library ambayo inawatengeneza watoto. Tunatamani kusikia kuna mainjinia wengi zaidi, lakini ambao wanaweza kuitumia teknolojia.